Maneno mingi, stori mingi, mara Osotsi, watu tunajua Osotsi alipigwa. Pole. Hey, si Osotsi alipigwa pole. Alipigwa na Wajaluo. Wale unajua Wajaluo wako type mbili. Kuna wale madaktari na kuna wale goons. Sasa Osotsi alipigwa na goons. Sasa Waluhya mmeanza ujinga, mara Wajaluo hajatairiwa, mara sijui nini, mara Wajaluo atahama Western, mara Wajaluo atahama wapi. Unajua Waluhya, wacha niwaambie kitu, wasichana wenu wanapenda sisi hata kama hatujatairiwa. Tunawapea mimba kila siku. Hey, si wanatupenda? Hey, na bado wanasikia utamu. Hey, na nyinyi na hiyo kutairiwa kwenu inawasaidia na nini? Sisi hao wasichana wanatutaka, hata kuna wengine wanatongoza sisi. Hey, na hiyo nyinyi mmetairiwa inawasaidia na nini? Na nini? Sumueni mtafute Raymond Omollo na hao magoons mumalizane naye huko. Naona huyu Sifuna ashaanza ujinga. Sifuna, ukienda Kisumu uende polepole. Uende Kisumu polepole, makende yako mbili itabaki huko ukileta ujinga. Sikudanganyi. Mwambie hao Waluhya wenzako warudi wakuje polepole. Unajua Waluhya, Wajaluo wakihama Western na nyinyi pia mnahama Kisumu immediately, mnahama Migori, mnahama Homa Bay na mnahama Siaya. Mnarudi huko Western. Sasa Waluhya mkuje polepole. Pole pole. So mkuje polepole. Mkuje polepole. Wasichana wenu wanapenda sisi meli. Wanapenda Wajaluo kama kitu kingine. Wasichana wenu wanapenda Wajaluo. Wanapewa mapenzi. Na hatujakatwa na tunawapea mapenzi. Na tunazaa watoto wasuche wasuche, wazuri wazuri, wasuche wasuche. Kwani hamjawahi jua? Na sio Waluhya peke yao. Imagine Wajaluo hawajatahiriwa na kila kabila watu na access hapa Kenya. Si wanatafuta akili yetu yenye tumekula nayo mena, tuko na akili. Hamjawahi jua. Peleka hiyo kutahiriwa kwako huko.
Nimezima record.
Ikizima unafanya hivi. Sasa wacha nianze video.